Tunazidi kusonga mbele na sehemu yetu ya sita ya simulizi nzuri inaitwa Fatina, iliyoandikwa na mtunzi Gwamaka Masage. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zangu za simu ni 0766 47 48 57. Simulizi hii unaipata katika YouTube channel inaitwa Usanifu Maandishi, na kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 5 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mimi pamoja na Fatina na mfanyakazi wangu Judy tulikuwa tumekwenda kwa ajili ya kula bata kidogo huko Kigamboni kwa ajili ya kusherehekea mafanikio, lakini kwa bahati mbaya pombe zikanizidia na ilipofika arasili nilikuwa hoi kwa kilevi. Wanasema kwamba kama kuna njia ya kuingia basi lazima kuna njia ya kutokea. Majibu yako katika sehemu hii ya sita. Saa 10 za alfajiri fahamu zikanirudia. Nilifungua macho kwa kituo na kwa dakika kadhaa nilibaki nikiwa nimetuamisha tu mwili wangu tu, nikiwa naruhusu akili yangu na mwili wangu vijipange katika utaratibu wake wa kawaida. Mwili ulijawa na uchovu tele. Mdomoni mwangu nilikuwa nimetawaliwa na harufu za pombe za jana. Kitambo kidogo kilipita nikiwa natazama tu dari la chumba ambacho nilichokuwemo. Haikuwa ni nyumba niliyokuwa nimeizoea. Hapa kwa nyumbani kwangu kabisa. Hakikuwa ni kitanda changu, halikuwa ni shuka langu, na kila ambacho kilikuwemo hakikuwa ni changu. Nilivuta kumbukumbu vizuri siku ya jana nilikuwa wapi na ikawaje. Matukio yalianza kujipanga moja baada ya jingine. Nilipofika moja ya tukio nikashtuka. Nilitazama pembeni, palikuwa na mtu mwingine. Alikuwa ni mwanamke. Nilipigwa na butwaa kama sio mshangao. Nikajiinua kidogo sehemu ya kiwiliwili changu nimtambue huyo mwanamke. Fatina, nikajisemea kwa sauti ya chini. Tulikuwa ndani ya shuka moja mimi pamoja na Fatina. Niliendelea kushtuka tu na kisha nikajiteremsha. Yeye hakuwa na habari kabisa. Alikuwa ametopia kwenye usingizi wa pono na alikuwa anageuka upande mwingine na kunipatia mgongo. Nilifunua shuka kidogo kiasi cha kuruhusu sehemu ya miili yetu kuonekana kwa urahisi. Wote tulikuwa uchi wa mnyama kabisa. Ina maana kwamba tumefanya mapenzi? Yakanitoka tena kwa butwaa lililokuwa limetukuka kweli kweli. Nikamgusa bega kidogo kusudi kumwamsha. Alishtuka kutoka usingizini, akajinyosha kidogo na kisha kugeukia upande wangu, na kisha alifikisha kidogo macho yake kwa uchovu wa usingizi. Umeamkaje kipenzi changu Almasi? Alizungumza vile Fatina kwa sauti ya chini bila kubabaika kabisa. Kipenzi? Mshangao ukaniponyoka kwa sauti ya chini vile vile, na huko nilikuwa naendelea tu kustaajabu. Sikumjibu kauli yake. Umeamka penzi la jeje? Alizungumza vile na sikuwa nimeelewa kabisa alikuwa anamaanisha nini kuzungumza kauli hiyo. Penzi la jeje ndo nani? Nikamuuliza vile nikiwa bado sielewi kabisa hali ya mambo ilivyokuwa. Ulilewa sana Almasi, alizungumza vile na kuinuka akaelekea maliwatoni. Hapo sasa nilipata kulishuhudia lile umbo lake matata la kihaya ambalo hili lilikuwa limesitiliwa na ngozi yake nyeusi mororo kabisa. Hakuwa japo na kipande cha kanga katika mwili wake na hakujali vile vile kama alikuwa uchi wa mnyama. Alijiongea kuelekea maliwatoni kwa madaha iliyokuwa imetukuka. Kwa muda nilibaki tu nimesinya nikiwa namtazama mpaka alipojiongelea jumla. Mara baada ya kujisaidia akarudi na kisha kujibwaga tena kitandani. Mimi bado nilikuwa nimeganda tu kama nyamafu tu zumbukuku ambaye nilikuwa sijui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Umesahau kuna jamaa alikuwa anaogelea amevaa bukta pana hivi? Ulicheka sana ukaona mtania pensi la jeje. Alizungumza pale na uko alikuwa anacheka sana Fatina. Pamoja na hayo Fatina, yani kwako habari ya mimi kumtania mtu kuhusu bukta yake ndio habari kuliko hiki ambacho kimetokea kati yangu mimi na wewe hapa? Nilizungumza pale kwa ukali karibia kumfokia Fatina. Kuna habari gani kwani hapa Almasi? Mimi na wewe kufanya mapenzi ama? Nilipanga ndio, hainisumbui. Alijibu vile na ukweli kwa mkavu kabisa. Niliingiwa na fadhaa kweli kweli huko nisipate neno la kuzungumza. Kupanga ama kutopanga sio habari sana, lakini hakuna mapenzi na kazi Fatina. Hatimaye nikabwata kwa hasira kweli kweli. Basi tutaona. Fatina hakuwa na mchecheto kabisa, alinijibu vile kikawaida kabisa. Almasi mwanaume wangu, kazi zilikuwepo kabla yako na utaziacha sawa? Aliongeza kuzungumza vile Fatina.
Mwanaume wako? Tangu lini mimi nimekuwa mwanaume wako? Nilimuuliza vile Fatina, lakini hakujibu. Akavuta shuka na kisha kujifunika. Mimi nilikuwa najijua kabisa kwamba ghadhabu zinaponipanda huziona tangu mbali kabisa, inapobidi kuzidhibiti huwa nafanya hivyo. Labda niziruhusu tu mwenyewe. Kwa nafasi ya Fatina kwangu sikutaka kabisa kuruhusu hasira. Ilikuwa inahitajika maamuzi ya busara kabisa. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima nifanye jambo na kisha nizungumze naye wakati mwingine nikiwa sina hasira tena. Halafu nilikuwa naamini pia kwamba pengine alikuwa anaendeshwa na kilevi muda ule. Kikiisha basi tunaweza kuzungumza lugha moja. Yule yuko wapi? Nikamuuliza vile. Yuko chumba cha pili huko, alijibu vile Fatina, na huko alikuwa anapiga miayo mfululizo kiasi kwamba nilitumia uzoefu tu kusikia alichokuwa amezungumza. Nikamtazama kwa dharau, nikakosa maneno kabisa. Baadaye niligundua kwamba tulikuwa tumelala hapo hapo hotelini tulipokuwa tumeshinda siku nzima tukiwa tunaburudika. Nikatazama saa ya ukutani, ilikuwa ni karibia saa 11 za alfajiri. Nikazoazoa mavazi yangu sakafuni nikivaa haraka bila kuzungumzia jambo. Nilitoka na kisha kubamiza mlango kwa hasira, na huko nyuma nilikuwa namsikia Fatina alikuwa anaangua kicheko tu. Nilikuwa natamani nirudi ndani nimzabe makofi japo mawili matatu, lakini nikapiga moyo konde kuendelea tu na maamuzi yangu ambayo nilikuwa naona ndio yalikuwa ni sahihi. Niliondoka zangu tu. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, siku moja mara baada ya kile kisanga cha bichi. Sikutoka nyumbani tangu nirejea alfajiri ile. Nilibaki nyumbani siku nzima nikiwa kwenye mawazo mengi kweli kweli. Baada ya sikuipata mantiki ya kitendo cha Fatina kutegea nimelewa ndipo alale na mimi, na ukizingatia tulikuwa na kama siku 12 kutoka tumejuana kwanza kabisa. Kwa nini hakusema kinaga ubaga kama alikuwa ananipenda? Maana ilikuwa ni vyema kama ningehiari mwenyewe kufanya kile ambacho kilikuwa kimefanyika. Na lengo lake sasa lilikuwa ni lipi? Nilikuwa nawaza nikawazua. Wakati mwingine nilikuwa nadhani alikuwa na maradhi aliyokuwa anataka kuniambukiza. Kama ndivyo utakuwa unyama wa karne kabisa. Alikuwa stahili kabisa kuishi. Nitalipiza. Siku nzima ilipita bila kupokea simu yake wala sikumpigia kabisa. Hilo halikuwa tatizo kabisa. Lakini kilichokuwa kinanishangaza ni kwamba hata Juli hakuwa ananipigia simu kabisa. Sikuelewa kabisa ilikuwa ni kwa nini. Niliacha yapite yaende zake tu, na siku ilipita kwa mtindo kama huo. Halafu sasa ikaingia Jumatatu. Nikaelekea ofisini kwangu kuendelea tu na majukumu mengine. Nilipofika ofisini nikamkuta Juli alikuwa ameshafika muda mrefu sana, akanipokea na bashasha tele. Bro, kumekucha? Akanisema hivi kama kawaida. Mungu ni wetu sote bwana, ni Jumatatu nyingine tayari. Nilimjibu vile, kisha tulipiga soka mbili tatu nikaingia ofisini kwangu. Nilipojibwetesha kitini nikazama katika tafakuri. Mapokezi niliyokuwa nimetegemea kwa Juli yamekuwa ni tofauti kabisa. Awali nilikuwa nadhani labda kwa yaliyotokea juzi ningekutana na Juli mwenye hofu na kihoro, lakini haikuwa vile. Kwanza hakuzungumza lolote kuhusu siku hiyo. Licha kutozungumza lolote, lakini pia hakuwa na hofu kabisa. Hakuwa na aibu wala kujibaraguza kwa namna yoyote ile. Niliacha kama yalivyo, na pengine nilidhani kwamba alikuwa ameamua kuachana na mambo yangu binafsi ambayo haya kimsingi yalikuwa hayamhusu kabisa. Nilishika simu yangu ndogo ambayo mara nyingi ndiyo huwa naitumia kuwasiliana kwa kupiga. Nilibonyeza namba kadhaa na kisha simu ya upande wa pili iliita. Iliita kwa kitambo kirefu kidogo na kisha ilipokelewa. Nilimpigia simu mama. Mara baada ya salamu na mazungumzo ya hapa na pale, sasa akanijulisha kwamba kwa kuwa Alhamisi ijayo ndio siku aliyokuwa anatakiwa kuhudhuria kliniki yake, kwa hivyo yeye atafunga safari kesho ambayo ni Jumanne, halafu atapumzika kwa siku moja ya Jumatano akijiandaa kwa siku ya Alhamisi ili kusudi akapate tiba na uangalizi kama kawaida. Lakini nilikwambia kwamba safari hii mdogo wako yuko shule. Alipozungumza hivyo sasa akili kanigonga. Niliishiwa nguvu kabisa. Maana yake ni kwamba atakuja peke yake mama. Nani ataweza kumhudumia kwa uangalizi wa safari pamoja na muda wote atakapokuwa nyumbani kwangu? Nikawa najiuliza hivyo maswali. Mdogo wangu wa mwisho alikuwa ni mdogo sana, kumudu majukumu haya ilikuwa haiwezekani. Sasa nafanyaje? Bado sikuwa najibu kabisa, na mama bado alikuwa hewani muda ule. Nikafikiria labda nimeongezea jukumu Juli kuhamia kwangu kwa siku hizi zile ambazo mama atakuwa nyumbani kwangu, halafu nikimpatia pesa kwa kazi hiyo. Nilikata shauri kuzungumza naye. Mama, samahani, naomba nipatie muda kidogo tu ni chakache hili swala hapa, nitarudi tena kwako kitambo kifupi tu mama yangu. Sawa, mama alijibu vile. Nilikata simu na kisha kutoka zangu mpaka pale mapokezi. Juli alikuwa anaendelea tu na shughuli zake kama kawaida.
Bro, vipi unatoka? Akaniuliza vile Juli nilipotokeza tu pale mlangoni. Hapana, ni mguu wako huu Juli, nikamjibu vile. Haya, nakusikiliza basi tajiri wangu. Mdogo wangu, nilikuwa na shida kidogo hapa. Okoa jahazi mdogo wangu. Nilizungumza vile haraka haraka bila kuwa na utulivu kabisa. Shida gani hiyo bro? Akanitupia swali, nikamuuliza swala zima lilivyo mwanzo mpaka mwisho. Akanisikiliza kwa makini kweli kweli. Fatina, alizungumza vile kwa mkato tu, na huku alikuwa anaendelea kuchapa katika kompyuta yake. Hakuwa akiuliza, alikuwa ananieleza kwamba nimjulishe Fatina, ndio wajibu wake huo, na alizungumza kwa namna ambayo alikuwa na uhakika kabisa Fatina hata kataa kabisa. Nikajiuliza ama ni kwa sababu ya kile kilichotokea juzi kati yangu mimi na Fatina ndio labda kilichofanya aamini kwamba kuna kingine ambacho kingeshirikana linapokuja swala la mimi na Fatina. Sikupata majibu kabisa. Fatina? Kwa nini Fatina Juli? Nikamuuliza vile. Bro, zungumza kwanza na Fatina. Akikataa ndio nitakuwa radhi kabisa juu ya hilo. Alizungumza vile kwa utulivu kabisa bila kupepesa macho wala kunitazama. Aliendelea tu na shughuli zake katika kompyuta tu. Nilivuta pumzi ndefu nikashusha. Kuhusu kumpigia simu Fatina kwa jambo lolote kwa sasa ulikuwa ni mtihani mkubwa sana, hasa kufuatia yale yote yaliyotokea siku mbili tatu nyuma. Sasa naanzaje? Nikaegemea meza ya Juli na kisha kumsogelea kana kwamba nachotaka kuzungumza sitaki hata sisimizi waweze kusikia. Sikia sasa mdogo wangu. Unajua Fatina, mimi na yeye tangu ile juzi sikumaliza hata kile ambacho nilikuwa nataka kuzungumza kabla Juli hajadakia. Ni wewe ndio una tatizo bro. Wewe ndio mwenye tatizo na yeye. Yeye hana tatizo kabisa na wewe. Bro, kuhusu hilo zungumza kwanza na Fatina. Akanikatisha kwa namna ile ya kushangaza sana Juli. Nilistaajabu sana kwa namna ambavyo alikuwa anazungumza, utafikiri Fatina alikuwa anazungumza kupitia mdomo wake. Mbona una uhakika sana na unachozungumza Juli, vipi? Nikauliza vile kizembe kabisa. Unarefusha sana mambo tajiri wangu. Akanijibu vile tena. Niliganda kwa dakika kadhaa bila majibu kabisa. Mara baada ya muda sasa nikarudi ofisini kwangu, wala kuongeza neno juu ya yale ambayo nilikuwa nimezungumza. Huko ndani sasa nako mdahalo mrefu sana ukatembea baina yangu na akili yangu mwenyewe. Akili ilikuwa nakubali, lakini mwili ulikuwa nakataa kabisa. Unachokataa ni kitu gani sasa? Akili yangu ikauliza vile. Sitaki tu, mwili ukagoma. Hautaki nini wakati mmeshakutana? Akili ikanitandika swali jingine. Kwa nini anitumie bila ridhaa yangu mimi? Mwili ukajibu vile. Kwa sasa unataka utafute mtu uishi naye ndani ya nyumba yako, afanye majukumu ya mke wako, na hamjawahi kabisa kukutana wakati yupo mliokutana naye tayari. Kwa nini asifanye yeye hayo majukumu wakati mmeshakutana tayari? Akili iliendelea kunishawishi vile. Alichokifanya kina madhara makubwa sana kuliko ambavyo nafikiria. Kina athari kibiashara kubwa, kiafya na mustakabali mzima wa maisha ya Almasi pia. Unajuaje kama kina madhara? Akili kazi yake ilikuwa ni kutwanga tu maswali bila hiana. Maswali gani sasa hayo? Mwili nao ukaghadhabika kwa maswali hayo ya akili. Acha ghadhabu bwana, wewe umekuwa mtabiri kwani? Hapana, mwili ulijibu vile. Kwa nini unachagua upande wa kile kilichotokea juzi? Kwa nini umeamua kuchagua hasi? Kwa nini haiwezi kuwa matokeo chanya? Unajua, mwili ukababaika kidogo, lakini akili ikaingilia kati tena. Vyovyote iwavyo, Fatina ndio anafaa kubeba huu mzigo. Mmeshafanya na tendo la ndoa na ameshasema kabisa kwamba alikusudia kufanya. Maana yake ni kwamba nakupenda. Ni kwa nini wewe unalazimisha matokeo hasi? Kwa nini ufikiri unaweza kuwa mwanzo mzuri wa ndoa yenu kati yako na Fatina? Kwanza hujaoa, kumbuka. Lakini pili ndio umri wa kuoa huu, na tatu hauna sababu ya kutooa. Na kwa kadhia hii ya mama kulazimika kusafiri na mdogo wako kusudi apate msaidizi, akija nyumbani kwako anakuja kukudai mke. Huenda Mungu ameondoa uwezekano wa mdogo wako kuwepo kusudi kuamsha mambo mengine. Akili iliendelea kugonga nyondo za utosi haswa. Mwili uliishwa hoja kabisa na mjadala ukaisha hapo. Nikajiegemeza tu kwenye kiti kinyonge, nikiwa natafakari namna ya kufanya. Mambo yalikuwa yananipeleka mbio kweli kweli. Hiari iligeuka msamiati. Niliendelea tu kutafakari na akili haikukubali kabisa. Ikarudi na ushahidi. Yalikuwa na mazungumzo yangu na Fatina siku kadhaa zilizopita. Akija nafikia wapi?
Anafikia nyumbani kwangu tu Fatina, nilijibu vile. Najua hauna msaidizi pale nyumbani, si ndio manake? Ndio. Kwa hivyo sasa akija mnaishi kama mke na mume au? Sasa nilipata ufumbuzi wa mazungumzo yale ya siku chache zilizopita. Nikaelewa kabisa alichokuwa anamaanisha Fatina kwa wakati ule, pamoja na mwili kugoma, lakini sikuwa na budi, ilikuwa ni lazima nimwambie Fatina tu. Nilikata shauri na kumpigia Fatina kumwambia swala hili. Je, ni kitu gani kitaendelea? Huyu Fatina ni nani? Mbona kama ameanza kubadilika? Tukutane katika sehemu ijayo. Na wanasema kwamba kama kuna njia ya kuingia, basi lazima kuna njia ya kutokea. Mimi naitwa Felix.